Nitazungumzia katika mambo ambayo mengi yamezungumziwa mbeleni na huenda katika ndugu zangu wengine watayarudia. Yale nitakayoyazungumzia mimi pengine ni wachache wanaoyajua. Kwa hivyo sehemu mbili zangu muhimu ambazo ndio nimegawanya katika hotuba yangu na mazungumzo yangu ni kuanzia 1979 nilipojuana na Sheikh Abdillahi, nikawa ni mwanafunzi wake, nikawa ni mtoto wake, nikawa ni rafiki yake, nikawa mshauri wake. Kipindi hiko kwa muda mrefu ilikuwa ni hapa Nairobi. Sasa kwa hivyo mimi sehemu ya kwanza nitazungumzia juu ya harakati zake hapa Nairobi na Mombasa na kwingineko ambako tulikuwa pamoja, pale ambapo sitataja, wenzangu watakuja kueleza. Lakini siku moja niliwahi kukaa na marhamu au mamake marhamu ambaye pia ni marhamu, kimwita Mama. Katika mazungumzo yangu na yeye, tena wajua mimi kama mjukuu wake, nikamfanya azungumze kitu, akaniambia, mwanangu, mimi nilikuwa nishaswali nakaa juu ya mswala na mimbari ya Shekhe tulikuwa naye pale. Asema katika kukaa pale, mara ghafla utungu ukanijia, nikamzaa Bwana Abdillahi pale pale katika mswala, kumbe ni waja kuwa shekhe. Na alhamdulillah amekuwa shekhe baada ya kupata malezi mazuri pale pale nyumbani. Sasa haya ya huku nilipokwisha juana naye Sheikh Abdillahi, yeye alikuwa na darsa msikiti wa Majengo, darsa ambazo zinaendelea kila mwezi wa Ramadhani, tafsiri ya Qur'ani. Sisi kama mabarobaro tukamshikilia aweke na klasi maalum ya kutufunza sisi kama wanafunzi. Akakubali na tukawa tuna classes kabla ya darsa, na hii tukifanya Nairobi, maisha ni Nairobi, kila kitu hufanywa katika Jumamosi ama Jumapili, yani Jumamosi na Jumapili, huwezi kufanya siku nyingine. Katika darsa ile tulikuwa tukisoma tunaoita theory na practical. Theory akitufundisha masala kama ni fiqh, tauhid, akhlaq zile zote. Moja katika mafunzo yake ambayo ndiyo utamaduni na mila aliyokulia na akhlaq alizokulia ni kutomdharau maskini, ni kutombeza maskini, ni kutomwonea maskini. Sasa ilikuwa nifanye vipi? Ikawa katika mwezi wa Ramadhani wakitoa chakula iftari kwa maskini, kitu ambacho hakupendeza kwake ni kuona maskini wanapigishwa laini, wanapewa vyakula. Sisi akatuambia mutafunga vyakula vile kila banda na mtawapelekea maskini ndani ya nyumba zao. Kwa hivyo tukabeba ile mizigo hapo, tukibeba wengine wetu wako ni managers, ni senior professionals, si watu ambao tulikuwa hatuna makazi, lakini tulibeba tukaingia nyumba za maskini Ile hali na furaha ya wale maskini iliinua nyoyo zetu, ilitufurahisha. Tuliona matokeo ya kiroho kwa kazi ile. Na Sheikh Abdillahi alikuwa hapendi maonevu, hapendi dhulma. Na vyenyewe kusoma Hansard, speech yake alipokuwa bunge, alikuwa ni shujaa alipozungumzia maslahi ya watu wa pwani na Coast Region. Yeye alitukulia na alisema wazi wazi, we are two different states. Kuna a colonial state na a state under sultanate which is under protection. Yani kuna kipande au taifa ambalo lilikuwa chini ya istimari ya Mwingereza na kuna na taifa ambalo lilikuwa liko chini ya himaya au hifadhi ya Mwingereza. Mila mbalimbali, dini mbalimbali, yani tumetofautiana katika mambo mengi sana. Kwa hivyo sisi watu wa huku Coast Region tuna mambo gani? Tutakuwa hali gani tutakapolazimishwa kuwa sisi ni nchi moja? Wakati huo si wengi walikuwa wakilifahamu, lakini la kuwa likawa tukawa ni nchi moja, na mpaka leo nasikitika, au sijui niseme sisikitiki, lakini nitalisema kwa uwazi kwamba baada ya Kenya kupata uhuru, ile iliyokuwa koloni ilikuwa huru, ile iliyokuwa chini ya himaya walikuwa na uhuru wa kadini, ilirudi ikawa koloni. Haya ni mambo yametokea ambao Sheikh Abdillahi alijaribu kuyazuia, lakini leo tuko katika hali hiyo. Kwa nini tukatoka au ni vipi tukatoka, tutakuja kuyazungumzia mbele. Kwa hivyo hilo ni jambo la kwanza, majengo tulilofanya. Baada ya kuonekana utendakazi wake mzuri, watu wa Jamia Mosque wakampa nafasi kuzungumza kila siku ya Ijumaa kabla ya hutuba. Hapo cheche ama chete chete za ushia zilikuwa zishaanza kujitokeza pale, lakini akapewa nafasi kuzungumza Jamia Mosque kwa muda mrefu. Lengo lake ilikuwa siku zote ni umoja wa umma, umoja wa Waislamu, kwa sababu kupitia umoja wa Waislamu ndio tutaweza kuondoa madhila katika nchi yetu, si kipande cha pwani tu, lakini ni bara lote au Kenya yote. Hii ndio akawa ameshikamana mno kuwa ataendelea kufundisha dini, ingawa ni manager, ni general manager, zote hizo huku hakuachilia kabisa, alishikilia hapo. Katika mafunzo yake, baada ya hayo kupelekwa ile Jamia Mosque, akafungua darsa ya kina mama pale Shahu karibu kwako. Haya mengine ambao watu wengi hawayazungumzi wala hayatajwi. Ikawa ni darsa ya kwanza ya wanawake Jamia Mosque inayoendeshwa na Sheikh Abdillahi Nassir, na ndiyo alianzisha. Katika kipindi hiko hiko, mmoja katika kina mama waliokuwa wakisoma ni mfanyikazi wa KBC, akapendekeza kuwe na kipindi, yeye atakuwa ni producer na Sheikh Abdillahi ndio mwenye kwa nini, kwa ndio mwenye kuzungumza, kikiitwa Uliza Kujibiwa. Katika kipindi hiki au kipindi hicho, Sheikh Abdillahi alikuwa akijibu suala zote zinazoelekezwa pale. Kuna suala zinazotoka kwa Waislamu, kuna suala zinazotoka kwa watu wa madhhabi mbalimbali, Ndugu zetu wa Kristo. Je, zilikuwa zikitoka hapa Kenya hizo suala? La, suala zilikuwa zikija, kama ninavyokumbuka, moja ilikuwa ikitoka mpaka Burundi. Kwa hivyo Burundi, Kongo, Rwanda, Uganda, Tanzania, suala zilikuwa zikija, na ilikuwa ni kipindi kilichoinua jina la KBC. Lakini kila mti wenye matunda ndio hutupiwa mawe. Hili halikuwapendeza wale jamii au ndugu zetu waliokwenda kusoma nje, wakarudi na fikra ambazo si za kwetu, hazikuwa na utamaduni wetu, wakaugawanya Uislamu kwa jina kwamba sisi twafuata sunna ya Mtume, kitu na ambacho si sunna ya Mtume, ni bid'a. Hawa wakafanya kazi, wakatia fitna mpaka kaja Mpakistani akasema, mimi najua namna ya kumdili na huyu bwana, nipeni nafasi. Akapewa nafasi ile, akamchukua Sheikh Abdullahi akampa kazi Wami. Wami ni jumuiya moja ambayo ilikuwa World Association, World Assembly of Muslim Youth, of Muslim Youth. Akaambiwa achague moja katika mawili, ima awe ni head of Wami for East Africa au ni head of Wami for the whole of Africa. Shekhe akachoose for East Africa. Nikamwambia Shekhe, kwa nini? Akaniambia, mwanangu, ujue nikiwa nasimamia East Africa nitaendeleza jamii yetu, nikiwa nitasimamia Afrika nitakuwa sina wakati wa kushughulikia hapa kwetu. Kwa hivyo akaendelea na kazi hiyo. Walipomuona ni mkakamavu, hatoki katika fikra za Kishia, wakaanza kumpatia kazi nyingine. Kwa hivyo akaresign Wami, KBC akatolewa, Jamia Mosque wakamfungia, darsa za wanawake zikafungwa. Yaani zote hizi ni faida kwa jamii ya Wakenya Waislamu, lakini penye hasad hapasimami jambo. Tumeumia, tumeumia. Baada ya hapo, shekhe, tukawa tukutana privately, tuzungumza generally, twafanya harakati zetu mpaka tukaja na chama cha Mahdi Muslim Community ambacho kilikuja na nguvu mpaka sasa kipo, ingawa katika umri huu, kwa advice yake shekhe aliniambia nisijishughulishe na vyama ama makundi, niwe nitakaa peke yangu niendelee kufanya lolote ninaloweza, au nipate mashehe ambao wataweza kukubaliana na fikra zangu kushirikiana. Ndio kwa ndugu zangu wa Nairobi, mnapoona kwamba sishirikiani katika mambo mengi ya kijamii ya community, ni kwa sababu moja ilikuwa ni shauri yake aliyonipa katika kufanya manini kazi sasa nje ya Jamia Mosque, nje ya makampuni haya, akawa akahama kwenda Mombasa. Akaniambia, Said, mimi naenda zangu Mombasa. Nikamwambia, shekhe, shauri langu usikubali uende Mombasa. Kwa nini? Akaniambia, sisi jamii yetu ya Kimombasa twafisha mioyo, ni wepesi kuwa initiated na watu, Sheikh kule wenda wapi, baraza gani utakuwa? Akaniambia utaona Mombasa. Kaenda Mombasa, muda si muda na mimi nikateremka Mombasa, nikiwa nimeanzisha kampuni yangu kule. Sasa hapa Mombasa kaendelea na darsa zake katika hall moja ya vijana pale Forodhani, kwa sababu ilikuwa misikiti yote hawakumpa nafasi Sheikh Abdullahi kuzungumza. Sababu yote wanaotumia ni Ushia. Sheikh Abdullahi akishughulikia Uislamu kwanza, kutaka umoja wa umma, umoja wa Uislamu. Mkirudia hutuba zake za Jamia Mosque zote ni juu ya umoja wa Uislamu. Baada hapo nikatembea mitaani kule, akaambia Shekhe, umezungumza miaka mingi sana, leo alhamdulillah kuna cassettes, kuna video, kuna, lakini hazitoshelezi Shekhe, andika. Niandike nini? Hapo nishaandika vitabu vya kuelezea Ushia na kufafanua zile tofauti zilizoko kwa uslub, sio wa kutia husma, sio kwa uslubu wa uadui. Unielewe mimi naamini hivi kwa nini, na wewe unavyoamini ni hivi, na unazo sababu zako. Hivi ndivyo alivyokuwa approach yake. Akawa ameandika vitabu vile katika zile series za Shia na Qurani, Shia na Sahaba, Shia na. Hapa tukizungumza naye nikamwambia Shekhe, maanake hata ukumbi wa Bilali ulikuwa pia hautekelezi zile fikra tulizokuwa nazo. Nikamwambia Shekhe, andika. Akaniambia niandike nini? Nikamwambia tafsiri ya Qurani Shekhe. Nikamwambia la shaka, haya yote unaoyazungumza nje utayapata katika Qurani na utaweza kueleza. Si kwamba Shekhe ndio mwanzo yuandika hawa tuelewane. Mbeleni sha tafsiri Qurani, yani Suratul Talaq na maelezo, kisha baadaye nini mwenzetu wa embassy ya Iran akampa kazi ya kutafsiri Juzu Amma. Sisi tukianza kazi ya kwanza ilikuwa ni Suratul Fatiha. Katika Suratul Fatiha palikuwa na kifungu kimoja, kwa sababu ya malezi ya kizamani ya shekhe, malezi ya kuheshimu wazee, ya kuheshimu mashekhe, kuheshimu maulamaa, akaona uzito kukitoa, kwa sababu palikuwa na fikra za gongana na mashekhe, na nilikuwa nikimsumbua sana, itatoka lini, itatoka lini, itatoka lini, itatoka lini. Mwisho alishikilia hilo ni tulipokwenda Unguja, nafikiri miaka 2 iliyopita, alipokuwa kuna mjukuu wake amefariki. Lakini baada ya kuandika Suratul Fatiha ndio akaandika juzuu ya Ahzab. Sasa katika Ahzab tuna nini ambalo la tufaa tulijue? Katika sehemu hii ya pili ni lipi la kufanya? Ni nini linalotakikana kufanya? Katika juzuu ya Ahzab kuna vijalizo vinne. Katika mazungumzo mimi na yeye alisema itakuwa vizuri hivi vijalizo ikiwa vitatolewa kama vitabu vidogo vidogo. Katika vijalizo vile ilikuwa ikizungumzia juu ya Ahlul Bait nani, ambalo tatizo kubwa sana baina ya Masunni na Mashia, hikma ya Mtume kuoa wake wengi iko hapo, ambao baadhi ya dini nyingine wanashambulia Uislamu kwa upande huo. Kuna je, Mtume Muhammad ni mtume wa mwisho? Akatoa nukati zote kupinga Kadiani na Ahmadia. Kuna maelezo. Na cha pili ilikuwa je, nini ni kuhusu mtume ambalo hilo ambalo lilitoa katika Sasa katika hizo ni kazi zake. Kazi ambazo muhimu ametuachia mbali na hii ngazi, kuna library. Alifungua library mtaani ambapo itawezesha watu wa kawaida kuingia, Masunni, Mashia, wote, kwa sababu lengo la rudi pale pale kufahamiana na tuwe kitu kimoja. Library hii ni lazima ibaki hai. Itabaki vipi hai? Hapa Alhaj Ramzan Nanji, you have a role to play. Nafikiri Kiswahili unajua sana. Najua ndugu yangu Mwalimu Abdul Latif wanafuatia haya. Library ile ndio nembo yenye kubaki, ndio landmark ya Sheikh Abdullahi. Kwa hawa ilikuwa ina solutions tatu: ibaki pale pale, lakini nani watakaoilipia? Au itolewe pale iletwe Jeffrey Mombasa, ambapo itakuwa ni kinyume na malengo alikuwa nayo Sheikh Abdullahi kuelimisha jamii. Lengo la tatu, Brother Al-Hajj, as Shias, I'm not talking of courtesy, as Shias, we are building a clinic in Lamu for our brothers, the Sunnis, in the mosque. The mosque premises, Riyadh premises. About 40 million, 30 million, 50 million, Allah. It's a good job. It's a good job. We are not against it because it agrees with the aims and goals of Sheikh Abdullahi, bringing people together. So the alternative, as the brothers from Tanzania said, whatever you do, include us so that we work together. Is it not simple to buy a building or a house, 2 bedroom, 3 bedroom, for 5 million, Mombasa 6 million? It is very conducive. It's easy. And it will be a library. We keep our trust there. Okay. As a Muslim brother, His Excellency from Uganda, this also involves, we should consider. Can be doing this on the side. You will do us great service if you have a road named after Sheikh Abdillahi Nassir in Mombasa. He is not an ordinary man. He was not an ordinary man. He was more appreciated outside. Let us recognize it. So I've already given you my thoughts, what we do. Maybe other thoughts you will hear from those who are concerned. Akina His Excellency Balala, Minister iko pale pale. Mashehe, msidai, msijifunike mwamvuli kwamba ametuachia pengo kubwa, hakuna atakayelijaza. La, hakuna pengo lisijazika. Mwenyezi Mungu asema haondoi jambo, haondoi aya, wala haisahaulishi, ila ataleta kama ile au zaidi ya ile. Kazi kwenu. Nafikiri nimeletwa note, nimalizane. Haya mengine inshallah, ndugu zangu watakuja kuyazungumza, isipokuwa nukta mbili tu nisamehe, Sheikh request tuwe na Mombasa. Mmoja katika kujenga jamii au umoja wa Mashia, aliitisha mkutano Mombasa, Nyali Beach, Mashia kutoka Uganda, Tanzania, Zanzibar, North Coast, South Coast wakakutana Mombasa ili kujaribu kubuild one unified Shia community. As Africans, as Kenyans, we need to be pushed on this. Okay? Next, akaitisha mkutano Arusha. Tukawa na mkutano miwili Arusha. Mimi na ndugu yangu Abdul Qadir tukaandika constitution kwa sababu ilikuwa ni jukumu letu. Tulipoipeleka, unfortunately, Kutokea nukta mbili kukataliwa. Moja, kwa kuwa tumetumia neno federation katika ndugu zetu walikuwa pale, akasema la, you can't use this word federation because it is used now all the others. Mwingine Mtanzania akasema hii constitution ni profession, ni Kiingereza. Sisi wa Tanzania hatuongei Kiingereza kwa sababu mbili hizo hizo. Lakini alhamdulillah, after several years Haji Sahib picked from there, he christened that, akaipa jina Triple A. The constitution is the same. So we hope that he will succeed in that. Na hizo katika kazi ambazo Sheikh Abdillahi alikuwa ahimiza umoja. Mkutano wa mwisho ulifanywa hapa Nairobi chini ya jina Singo, lakini pia haikuwa hilo. Mpaka hapa ndugu zangu.